Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Jeshi la polisi mkoani Morogoro limesema watu watano wamefariki dunia katika ajali iliyotokea usiku wa kuamkia Disemba 26 mwaka huu katika eneo la Iyovi wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ASCP Fortunatus Muslim amesema ajali hiyo iliyohusisha gari dogo aina ya Toyota Allion yenye namba za usajili IT 6954 DNN iliyokuwa ikitokea katika bandari ya Dar es Salaam kuelekea mpaka wa Tunduma ambapo iligongana na lori la mafuta.
Chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva wa gari la IT 6954 Toyota Allion akiwa katika mwendo mkali, mvua inanyesha na katika eneo lenye kona kali. Dereva huyo alishindwa kuchukua tahadhari na hivyo kushindwa kulimudu gari hilo, kupoteza mwelekeo na kuhama kutoka upande wa kushoto kwenda upande wa kulia na kwenda kugongana na hilo lori la kubeba mafuta. Katika ajali hii watu watano wamepoteza maisha, ambao wa kwanza ni dereva aitwaye Festo Eliuzima Show. Huyu alikuwa ni dereva wa hili gari la IT. Na wa pili ni Grayson Sira Ngogo, huyu ana miaka 50, kutoka chuo cha ufundi Kisanja kilichoko Mbeya. Na watatu ni Janet John Ruvanda, huyu ni miaka 40, ni mwalimu shule ya sekondari Pediko ya Mbeya. Lakini huyu kwa taarifa tulizopata kwamba ni mke wa huyu Grayson Sira Ngogo. Na wanne ni Oswald John Ruvanda, huyu ana miaka 42, ni mkulima lakini ni mkazi wa Mbeya. Huyu pia ni ndugu wa Janet John Ruvanda. Kwa hiyo utaona kwamba katika hawa marehemu watano, mmoja ni mwanamke na wane ni wanaume. Lakini watano ni John Davis Haule, huyu ana miaka 37, pia ni mwalimu wa Ging'ombe, eneo la Ging'ombe huko Mbeya. Lakini niseme tu kwamba miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya Mtakatifu Kizito hapa Mikumi kwa uchunguzi na utambuzi.
Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Kupata taarifa zaidi, tafadhali ungana nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV.